Ya sheria zilizopo Zanzibar kutaka kumkomboa mwanamke na kuwa na uwiano sawa na mwanaume, lakini bado kuna mapungufu ambayo yamekuwa yakirejesha nyuma malengo yake ya kuwa kiongozi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Jumuiya ya Utetezi wa Mazingira Pemba, Pegau Hafidh Abdi Saidi, katika kikao cha waandishi wa habari juu ya mapungufu yaliyobainika kwenye sheria za kukwaza ushiriki wa mwanamke kwenye nafasi za uongozi ambayo yameibuliwa na wanajamii katika mikutano 41 ya sheria mbalimbali kisiwani Pemba. Amesema nafasi za wanawake kwenye uongozi zimeonekana kuwa na asilimia ndogo kuliko wanaume, hali ambayo imepelekea kukosekana kwa usawa wa 50 kwa 50.
Katika sheria hizi kuna mapungufu mengi yalionekana katika sheria hizi za Zanzibar, na pia zinachangia kutokuwepo kwa ule uwiano wa usawa kijinsia kati ya mwanamke na mwanamume katika nafasi mbalimbali za uongozi. Hizi sheria zimeonekana zina mapungufu kidogo ambayo kwa kweli kama hazikuangaliwa vizuri basi hatutofikia yale malengo ya kuweka 50-50. Kwa hivyo tumesema leo tusizungumze ili tuone tunafanyaje ili mwisho wa siku tufikie yale malengo yaliyokusudiwa.
Aidha, ameelezea malengo ya mradi huo ikiwa ni kuhamasisha jamii ili kufikia malengo ya kupata nafasi katika masuala ya uongozi kwa wanawake.
Wako katika asilimia 51, lakini katika vyombo vya kutunga maamuzi au kutunga sheria wako chini ya asilimia 36. Maana yake hatujafika hata ile malengo ambayo tunakusudia kufikia. Kwa maana hiyo mradi huu umekuja kuhamasisha jamii pamoja na kuhamasisha viongozi kuona kwamba kina mama nao wanashiriki katika nafasi za maamuzi ili yale ambayo yanahusu wao moja kwa moja basi waweze kujitetea. Ndio lengo kubwa. Na katika
Mratibu wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Bi Fathia Musa Saidi na Safia Saleh kutoka kituo cha huduma na sheria Pemba wameeleza baadhi ya sheria ambazo zinamlinda mwanamke.
Ambazo zimeeleza mambo mazuri kwa upande wa wanawake. Ukiangalia sheria hii ya ajira, sheria namba 11 ya mwaka 2005, ambayo imekuja kuweka mazingira mazuri kwa upande wa mwanamke, kwamba kwanza sheria imeangalia kwamba hakuna ubaguzi wa aina yoyote katika masuala haya ya ajira. Mtu haangaliwi kutokana na jinsia yake. Mwenye uwezo ndio ambaye anachukuliwa bila kujali jinsia yake. Kwa hiyo haikuweka ubaguzi wa kijinsia katika masuala haya ya ajira. Lakini vile vile tukiangalia sheria hii ya ajira katika kifungu cha 11 imekuja kuweka mazingira endapo mwanamke atapata vile vitendo vya udhalilishaji wakati yuko kazini.
Kemikali, basi mwanamke pale hasa akiwa mjamzito, ndio hii sheria hapa inamlinda, imeweka hao mazingira mazuri. Lakini pia kuna sheria nyingine ya afya na usalama kazini ambayo sasa hii ndio imekuja kueleza vizuri zaidi namna gani mwanamke au watumishi wanaweza kulindwa afya zao wakati wakiwa kazini. Hapa hatukuzijadili kwa sababu hatuwezi kuingia sheria zote au mambo yetu hatuwezi kuingia kwa wakati mmoja, lakini sheria hii inakwenda sambamba na hiyo sheria ya afya na usalama kazini.
Mapungufu hayo ambayo yameibuliwa na wanajamii kufuatia mikutano 41 iliyofanyika katika shehia 44 kisiwani Pemba, ambayo yameandaliwa na wahamasishaji jamii kwa kushirikiana na taasisi za kiraia kisiwani Pemba juu ya ushiriki wa wanawake katika kushika nafasi za uongozi na demokrasia. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.